Mambo ni aje, mambo ni vipi mwana SNS, karibu sana kwenye Recap na SNS, mpoa kabisa kwa ajili ya kuweza kufahamu na kupata uchambuzi mkubwa kabisa juu ya masuala mbalimbali ya burudani ambayo yanaendelea. Na kwa siku ya leo tunaendelea kwenye uchambuzi wa kile kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ndoa fulani hivi hapa imeleta mambo mambo sana, kama ipo haipo, kutokana na lile andiko ambalo Diamond aliliandika, lakini pia watu wa karibu kwa kile ambacho walikiandika. So mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini pia watu kwenye mitandao ya kijamii, socialites, namna ambavyo wanazungumza kuhusiana na ndoa hii. Lakini sasa hivi ndoa hii imekuja na picha nyingine kabisa baada ya Diamond Platnumz usiku wa kuamkia leo akiwa kwenye mkesha wa Mwenge wa Uhuru pale Ilala, aliweza kuzungumza maneno ambayo anaonyesha moja kwa moja kwamba ndoa yake na Zuchu ipo hai na kuna namna ambavyo ameleta picha mpya kabisa na kuambia bana, unajua mimi nimeshaoa na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa upande wa Zuchu kwenye page yake ya Instagram, kwenye bio pale amebadilisha bana vitu kidogo pale, ameongeza yeye ni Mrs Nasib, yani Diamond Platnumz pale akamtagi. So vitu ni vingi sana. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, yuko hapa Chris Favors, yuko Esco Donald pamoja na Jacob. Tunazungumza haya kwa undani kabisa. Hope uko poa na unaendelea kudownload SNS Premium. Mambo ni vipi wazee, wazee, wazee?
Fresh fresh man.
Mnyama.
Sawa, tuko mzuri.
Good high always man. Yeah.
Vipi, kura zinapigwa, si ndio?
Oh, after nilikuwa nimesahau kitu. Wazee bana tunapendwa yani.
Oh yeah.
Yaani unajua kuna vitu waga tunavifanya kama sehemu ya kutoa content na nini, lakini inapokuja swala kufahamu ya kwamba una connect vipi na watu. Hii kitu nimeona ni watu na love ya kutosha. So uendelee kunipigia kura jamani. Kama ufahamu tu unapaswa kufahamu ya kwamba nimekuwa nominated kwenye tuzo za Sema Jambo Awards ambazo mwezi unaofuata tarehe 5 zinafanyika London, Uingereza. Ingia search hapo ama andika semajambo.co.uk/vote, kisha nenda kwenye category inaitwa mtangazaji bora wa habari pamoja na muziki, then search utaona hapo Jacob Melekzedek, weka details zako, email, jina, namba, piga kura. Nina shida na hii tuzo, kama nilivyoambia ni tuzo yangu ya kwanza, so ninaiheshimu pakubwa sana. Kama ni fan wa kile ambacho nimekuwa nikikifanya, fan wa SNS, fan wa Recap, it's your time. Yeah.
Esco. Mnyama.
Ah, Mungu ni mwema.
Tu fulani hivi mipakani sana nini?
Yeah, so unajua mtu akwenda
Oh yeah.
Traveler.
mipakani. Mimi ni mzee wa adventure.
Yeah.
Mimi hakuna kitu napenda kama kusafiri.
Oh yeah.
Ni moja ya starehe yangu. Hata huu pia napenda. Lakini mimi wakati pia nakuwa home pia alikuwa anaelewa huyu jamaa ikifika wakati wa safari, yani likizo zile, napenda sana kusafiri. Kwa hiyo usishangae sana ukiniona mipakani wapi, mimi mtu wa kusafiri sana.
Hivi Esco, kwenye utoto wako ulikuwa hujawahi kutoroka nyumbani? Yaani kupotea kwenye mazingira ya akili zako tu timamu, yani umeamua tu kutoka kwenda sehemu bila.
Kwenda wapi?
Au ya kutatanisha kama pete za Nandi.
No, mimi sijawahi kupotea kwa sababu yani nilikuwa na yani nipotee kwa sababu gani?
Kwa sababu wewe hata ofisini upende kukaa ofisini wewe.
Sasa
Yaani wewe ni outdoor sana.
sikuwa na sababu ya kupotea. Yani labda nikitoka kutoka kabisa sijawahi, hamna.
Nasema ile kutoweka yani. Sema yeye
Sasa kutoroka ndo swali
namaanisha
Sijawahi kutoroka.
rahisi.
ukuwa toroki.
Sijawahi.
Okay, tuko na Chris hapa, mwamba wa Barcelona.
Yeah, sijawahi kutoroka.
Tukisema tuzungumzia Barcelona.
Sema kwamba sema president, put some respect kidogo. President of Barcelona.
Sema una sehemu kama vile una sehemu ndogo
Hivi unajua president, lakini imeanzia mwamba. Unajua mwamba ina vitu vingi sana kubwa, alafu mwamba president, au sio?
Okay. Yeah.
Rais wa Barcelona Tanzania. Bana, tuko vizuri kabisa. Issue iko mezani sasa hivi na Diamond ameleta sura mpya kabisa kuhusiana na ndoa yao, lakini pia Zuchu ameleta sura mpya kwa sababu tulikuwa tunauliza mbona Zuchu aposti hata Instagram na nini, mbona kuna vitu na Diamond sasa kwa kile ambacho amekifanya. Tukianza na Chris hapa. Kwa hii sura mpya inaleta picha kwamba ndoa ipo kweli na yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwa watu ambao wanasema kwamba talaka na nini kwamba ni vitu ambavyo haviko na ndoa iko hivi.
Nakumbuka kwenye recap iliyopita nilisema kwa nini amekuja kuweka wazi ya mambo sasa hivi na ndoa ilifungwa muda mrefu. Ni kitu ambacho nilikuwa najiuliza like why, kwa nini haikuwekwa wazi kipindi imefungwa? Lakini yeye mwenyewe kilichofanya tuanze kujiuliza ni mstari wake wa mwisho akisema kwamba ipo siku nitasema nini kilitokea baada ya ndoa. So kwa alichokiongea wiki hii, kwanza Diamond akisema kwamba yeye ni mume wa mtu, alikuwa anaambia mashabiki zake kwenye show ya mambo ya Mwenge.
Yeah.
Kwamba yeye ni mume wa mtu, anaelezea hizo raha za ndoa na vitu gani na nini. Plus Zuchu pia kwenda kuchange kwenye bio yake kuweka Mrs.
Mrs.
Diamond Platnumz. I feel like wamefanya tuione sasa katika njia nyingine ya userious zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kwa sasa huwezi ukasema utabisha ama utakataa kwamba hawa hawajaoana, labda tu una lako jambo, lakini binafsi acha niseme nimeamini kwamba kweli ndoa ilifanyika, sio kishingo upande.
Shingo upande. Ah, sawa.
Sio nikasema kishingo upande. Kwa nini hiyo kishingo upande? Kwa nilikuwa na mashaka mwanzoni kwa sababu stori za Diamond kuoa hazijaanza leo. Kwa hiyo tulifikiri hii ni kitu nyingine ameitengeneza tu kwa style nyingine ya kiki, lakini hakuna ndoa kweli. Ila so far kwa ninachokiona, lakini pia kwa nimemsikia kiongozi wa dini yule shekhe ambaye alifungisha ile ndoa, Alia Walid, anasema kwamba ni kweli ile ndoa imefungwa na ni ndoa kweli.
Sheikh Walid. Sheikh Walid.
So namwamini kiongozi wa dini, siamini kama angeweza kushiriki kutengeneza jambo ambalo la kiki, itakuwa ni kuidhi yake dini, au sio? Kwa hiyo naamini ndoa ilifanyika kweli. Mambo ya wanandoa sio shida za shehe. Shehe alitimiza wajibu wake. Kwa hiyo kwa sasa na kilichoonekana na wanaoyazungumza yamenifanya niamini kwamba ndoa kweli ilifanyika, na pengine wamenifanya niwachukulie kwa userious zaidi ya ilivyokuwa mwanzo kwa zile picha na vitu vingine. So yeah, it is what it is.
Na upande wa Esco sasa, wewe uko vipi? Uko kwenye upande wa ambao bado unaona hii drama kuna namna inaongezewa korosho, hivi ni korosho na nini?
Chumvi.
Chumvi na vini nini?
Magadi.
Yaani umechukulia korosho kama nini? Kama kiungo au?
Kama kiungo.
Chumvi.
Nilikuwa nazungumzia zile karanga zile zinakuwaga zina
Ngoja nikupe viungo vya kwenye mboga. Kuna chumvi, kuna magadi.
Mtu wa Tanga huyo, kwa msiniseme vizuri.
Umeona? Magadi ni kama enzymes. Yanasaidia bamia kukolea vizuri. Yanafanya bamia kukolea kuwa zito, kuiva haraka. Kwa hiyo ungesema chumvi magadi tungekuelewa zaidi, ama limao ama vinegar. Mimi baada ya kuona, of course mshafanya recap ya kwanza sikuweko.
Oh yeah, oh yeah.
Mimi baada ya kumuona Sheikh Walid, umeona, niliamini ndoa ilifungwa, kwa sababu huwezi ukamtumia kiongozi mkubwa wa dini tena wa mkoa kwenye drama ama kiki, kama alivyosema Chris kwamba nilivyomuona Sheikh kwenye zile picha tu siku ya kwanza nikasema ndoa ilifanyika. Baada ya hapo iliendelea sasa ni baina sasa ya mume na mke, yani Zuhura na Naseeb Abdul. Unaelewa eh? So mengine yote ambayo anasema ipo siku atakuja kuongea, atafanya nini, hayo ni ya kwao. Ndio maana pia ukifuatilia ambacho amekiandika Baba Levo kuhusu talaka moja sijui nini, umeona post yake?
Baba Levo, B Levo ba. Yes.
Yeye amesema masuala ya talaka moja kwamba sijasoma amesema.
Yani ni it's like kama amefurahi kwa sababu talaka moja haifanyi ndoa ikavunjika na nini.
Wanasema talaka moja ni talaka rejea, unaweza ukamrejea mke wako. Kwa alichokiandika Baba Levo, labda inawezekana ilisha kutokea hapa katikati, labda kwenye maisha yao wakazinguana, Diamond akatoa talaka moja kwa Zuchu kwa kile ambacho
Hata kujiuliza, yaani kitu ambacho kinashangaza anyway, hatujui, lakini kama ni kweli talaka ilitoka, hiyo ni ndoa namna gani ambayo mnagombana kidogo, mwamba anakimbilia kwenye talaka?
Talaka.
Sasa ama ya muda mrefu, unajua iko hivi.
Miezi 4 tumeambiwa kama miezi 4 mitatu.
Mfano mmoja Chris, unajua mimi nishakushuhudia ndoa imefungwa before Ramadhani. Umeona eh? Mwezi mtukufu watu wakawa kwenye ndoa, mwezi ukaisha, mwezi wa pili ndoa ikaendelea, mwezi wa tatu ndoa ikafanyaje?
Kafa.
Ikafa tena kwa talaka hizi tatu. Umeona? So yawezekana kabisa ukaoa leo, baada ya miezi mitatu mkaachana vizuri kabisa. Kwa hiyo inawezekana ndio walioana, ama katikati hapo kazinguana, baada ya miezi miwili mitatu akampa talaka moja. So inawezekana. Kwa hiyo ndoa ilifungwa, lakini iliyoendelea yote sisi tunafanyaje? Hatujui. Jana akasema yeye ni mume wa mtu hivi na hivi jukwani pale.
Nani Janman kwenye recap iliyopita, kwako kuna namna ninasema hii kitu ni hakuna kabisa mpaka sasa hivi ukiangalia na namna ilivyo, ndoa ipo ama bado script inaendelea kusiginiziwa vizuri kabisa kwenye hili jambo?
Unajuaje?
Unajua baada ya kile ambacho tulikizungumza mwanzo na mtazamo wangu kuwa vile niliona hata reaction ya watu wakinifuata mpaka Instagram. Yaani mtu anafuata DM anaeleza. Mpaka kuna jamaa mmoja hivi ambaye ni wa karibu, Yeye alikuja akatoa maelezo, akaniambia paka akanionyesha paka sijui group la ambalo walikuwa wanatayarisha masuala ya kufunga ndoa na nini, yeah.
Ya ndoa.
Akanieleza vitu vingi sana. Lichokuwa limetokea katika mazingira ambayo kwa sasa hivi kila mmoja yani linatengeneza sintofahamu, si ndio? Kwa upande wangu mimi bado ni 50-50. Naweza nikakubaliana na swala husika, hasa kwa reaction ya Diamond ambayo ameifanya siku ya jana, lakini pia hata Zuchu toka mwanzo kuonesha namna gani ambavyo ili swala kalishika mpaka kubadilisha bio. Kwa msanii ambaye taaluma yako ni muziki, kuona tu haitoshi mpaka kuweza ku add hiyo ya kwamba okay, sasa hivi ni mke wa mtu na nini, ni jambo zuri, kwa sababu toka mwanzo tulikuwa tunafahamu namna gani ambavyo kati ya Zuchu na Diamond ni nani ambaye alikuwa anaitaka hii kitu, si ni Zuchu?
Oh yeah.
Zuchu alikuwa anatamani kuaminisha umma kuwa sasa hivi ni mke wa mtu, labda akachoka kuchezewa na nini ama dramas ambazo zilikuwa zimekwisha kuchukua nafasi na nini. Lakini mimi kwenye haya maisha ya watu maarufu siku zote huwa naamini hakuna ambacho kinashindikana. Yaani linapokuja swala la fedha ama mamlaka ya kitu chochote, hamna kitu ambacho kinashindikana. So ninalipa tukio hili bado 50% ya kuwa no, yani nalipa 50% ya kuwa kuna ndoa ilikuwepo na yote ambayo tumekwisha kuaminishwa paka na masuala ya dini na nini, na kuwa ilikuwa ni ndoa ya siri sawa, imekuja kwa sasa hivi kuvujishwa na Diamond mwenyewe, na tumeona pia reaction ya media, ndugu, si ndio?
Hakuna ndoa ama? Ah, hapo sasa.
Lakini asilimia zingine 50 sisemi ya kwamba sione kama kuna ndoa, na asilimia hizi 50 nalipa muda swala hili, kwa sababu naamini kuna vitu vingi sana ambavyo maybe viko nyuma ya pazia, tutakuja tuvifahamu kwa uzuri zaidi, kwa upana zaidi. So nitakuwa na mamlaka ya kusema moja kwa moja, okay, hii kitu ilikuwa ni sawa.
Okay, mimi kwa upande wangu nalipa muda kwa mimi sasa navyoona kwenye hii, kwa sababu kila nikiangalia labda Zuchu anaposti vile sijui tunaenda kula dinner nini, sijui we are married na nini, yani kuna sijui nini inafanya najikuta kama na yani si yani kama hadi nacheka kabisa, lakini Diamond anavyosema mimi bana mume wa mtu sijui nani pale kwenye stage. Na nikija kwenye ile paragraph ya mwisho ya Diamond kwamba kuna siku nitakuja kuzungumza, yani kuna namna natoa 50-50. Ndoa kama imefungwa inshallah kheri, jambo zuri, lakini kama huu asilimia nyingine ndo nasubiri sasa tuone nini Diamond atakuja kukizungumza, labda nini kilitokea mpaka ikapigwa hiyo talaka moja kama Baba Levo anavyosema, kwa sababu inawezekana likawa ni tukio, na ukiangalia nature ya Zuchu hata kwenye mahusiano kawaida likitokea jambo anakuja kuweka pale taarifa kwa umma kwamba jamani, mimi sio mpenzi tena wa Diamond na nini na nini, labda kuna kitu kilitokea akaona hivyo. Mimi nirudi kwenye upande wa kimuziki ama biashara.
Nikiongezea hapo pia, yaani mimi ukitazama ile video ya Diamond namna ambavyo anazungumza, yani that's not natural.
Oh yeah.
Yaani unajua swala la ndoa ana force
Kama anaaminisha watu yani
Anaforce kuamini.
kulazimisha watu waamini ya kuwa ni mume wa mtu.
ni mume wa mtu.
Yaani unajua mtu ambaye yupo kwenye ameingia kwenye ndoa rasmi, haio hivyo yani. I'm telling you.
Unajua kusema ni kwamba
Yani that's not natural. Hiyo video so natural. Yani yeah.
Diamond anachokifanya anacheza mind game na mashabiki, lakini pia kwa Zuchu mwenyewe. Anajua yeye ni kwa nini anafanya hivyo. Lakini mimi leo hii nasema naamini kwamba ndoa ipo kwa sababu tayari ya hizo evidence ambazo
Kiongozi wa dini.
Zimeonyeshwa.
zimeonyeshwa. Lakini ukisema ndoa ipo, is it real? Is it fake?
Yeah. Ndio maana wanasema kila kitu kinawezekana.
Real kwa maana ya ni kweli Diamond ameridhia kuoa, yani like kutoka kwenye moyo wake kwamba anafikiria kwamba yuko tayari kuoa. Hiyo ndo real nayo imaanisha. Fake kwa maana ya kwamba okay, tunafanya kwenye macho ya watu, dini imehusishwa na nini, lakini deep down mimi sina shida tu ya kuoa. Nimefanya labda nioe kwa sababu ya kuprotect kitu fulani. Unanielewa vizuri?
Na hata kama ni hivyo, labda umeoa kwa ajili ya kuprotect kitu fulani, kwenye ndoa kuna kuwaga na vile vyeti. Kwa nini tungekuwa tunazunguruka kama vile mimi wa mtu nini ile kuforce?
Sasa vitu vya nini?
Sasa vyeti hawezi kukuonyesha na vyeti sio kwamba havipo, vitakuwepo.
Wewe vya nini?
Kwa nguvu hiyo
Wewe vitu.
kwa sababu ya nguvu anayoitumia kwenye stage vile kwamba mimi ni mume, unajua
Sio lazima muonyeshe.
Okay, unajua shida hivi, Diamond hana shida ya kuprove chochote kwamba aonyeshe vyeti kwenye public. Lakini swali langu mi, is he ready? Yani yuko tayari kuoa kweli? Diamond huyu ambaye tunamuona na maisha yake, tunamfahamu lifestyle and everything, ni kweli yuko tayari kuoa?
Nasema akioa hayo maisha yake hawezi haimzuii kufanya ambacho anakifanya.
Haimzuii.
Sawa.
Haimzuii.
Swali langu ni moja.
Sio na wasiwasi.
Shaka yangu ni moja. Shaka yangu ni moja ni kwamba Ameoa willingly, yani kwamba ameoa kwamba alikuwa anataka kuoa.
Kuongezea hapo, swali zuri sana kwamba unajua ndoa ni jambo jema sana. Jambo jema sana ndoa. Mtu akioa ni jambo la furaha, lakini wao jinsi ambavyo limekuja kuonekana kama bwana yule alishika bastola, wewe naomba
Yeah.
Yani vinginevyo
Yes.
post picha hizo, ulishaoa wewe.
Yeah.
Umenipata eh?
na muda pia.
Yaani yeye hivi na hivi, yani kwamba kama vile yani bwana yule kalazimishwa kuposti vile unyonge
Au kuthibitisha yani
Na ukiangalia ni kama alikuwa anategeana, kwa sababu angalia baada ya kauli ya Diamond kwenye ile show, kwa sababu mimi ni mume wa mtu, ndo Zuchu kaja kubadilisha kwenye.
nini? Kabadilisha eh.
So yani ni ndoa ambayo unaona kabisa haiko real. Yani wanategeana. Sijui unanielewa?
Yaani kwamba mimi kwa sababu onekana nimeitaka posti.
Yani sijui unanielewa vizuri.
Haiwezi kuwa kuleta unasema ile afya ya akili.
Of course inasababisha hiyo.
Kumuumiza mtu. Eh?
Kwa sababu kiukweli kabisa unaona Zuchu ndio anayempenda sana Diamond.
Eh.
Hicho kitu ambacho inaonekana.
Kinaonekana.
Zuchu yuko real. Yani yuko kabisa pale like na mapenzi yote ndio anampenda Diamond. Hiyo inaonekana wazi. Anayezingua siku zote ni Diamond.
Hivi unajua mwanaume anaweza akazingua alafu akawa anampenda tu mtu wake.
Yote vile inawezekana, au sio? Lakini ninachokisema kwa nature ya mtu kama Diamond, anafanya vitu ni kama anataka kufurahisha watu.
Oh yeah.
Anataka kumfurahisha Zuchu. Okay, wewe umetaka basi kuwa hiyo.
Chukua.
Umenielewa vizuri?
Tupa hiyo.
Kwa sababu kama ingekuwa ni kitu genuine, ni kitu real, Zuchu hakuwa na sababu ya kumsubiri Diamond aseme yeye ndo aandike Mrs Diamond.
Kitu kingine, kwa nini ifanyike kwa siri?
Siku ile ile kwa siri kila mtu ana sababu zake.
Kwa nini ifanyike kwa siri? Mkubwa. Yo, yo man, yo man.
Tena yana kama sababu zake. Hiyo hatuwezi tukaijudge. Mimi binafsi siwezi nikaijudge.
Mimi ni judge. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, Zuchu ni msanii mkubwa.
Tutakuja hapo.
Ngoja, Chris amalizia hapo kwa nini?
Umeelewa? Mimi siwezi nikaijaji mambo ya siri. Ni maamuzi yao, wanataka ndoa yao iwaje. Lakini kama ulifanya siri, keep it right there. Usitaki kuleta tena mambo huko tena kuja kutaka kama kuna kitu nataka kuprove mpaka yani kuna namna unatengeneza mazingira.
Kwamba nilioa. Ipo siku nitawaambia, hata usituambie hataki.
Why? Wewe kama ndio wa kimya kimya, malizeni kimya kimya. Kama unataka kuleta kwenye public, basi ungeonyesha toka mwanzo. Umeelewa vizuri? Na Zuchu baada ya siku ile Diamond kuweka wazi kwamba nilioa, tungeona pale naye ka change. Okay, sasa it's official, jamaa kaweka wazi basi na mimi najiita Mrs fulani.
Yeah.
Why uje usubiri drama za sarakasi zimetokea hapa katikati, usubiri Diamond aseme kwenye show kwamba mme wa mtu sio ni nini, naenda nikalale sasa hivi na jambo langu usiku.
Labda
That's not next.
Jambo langu usiku.
kwamba yani mimi na
Yaani kwa yaani kwa hivi kwa Diamond kwanza kuongea na jambo langu usiku muda huu. Ambao mjamaa mzee kunielewa hapa.
Imagine hana mtu kwenye ndoa.
Yaani wewe hicho kitu sio cha kuongea cha kunilio.
Yeah.
Na juzi kwenye harusi ya Jux, Diamond ametoka kuonyesha kama it's like kama vitu vya ndoa sio bado si vitu vyake anavyozungumza kama wewe.
Yaani ni kwamba yeye anataka yani amtumie Juma kama mfano. Amshauri nini hivyo, yani alitaka kwamba amtumie Juma kama mtu ambaye atakuwa akimshauri pia katika mambo yake nini ya mahusiano.
Sasa kuna kitu hapa ambacho nyinyi wakati tunazungumza it's like kama nyinyi mia mia mmekubali, si ndio? Lakini kuna vitu tukivizungumza kwa namna hii hapa tunaenda, lakini na mimi narudi na nyinyi kama mko bado 50-50, Chris pamoja na
No. Yaani kwamba ndoa ipo, ilifanyika.
Ipo. Kwa makaratasi na vyeti ndoa ipo.
Kwa ile picha pale
karatasi basi hatujaona na
of course huwezi kumtumia kiongozi wa dini kwenye kiki. Ile ndio ilikuwepo. Lakini baada ya ndoa so no, huwezi kumtumia kweli. Yaani hiyo iko wazi. Huwezi kumtumia kiongozi wa dini tena wa mkoa kwenye kufanya drama.
Yaani kuna kufunga ndoa na kuna kuishi maisha ya ndoa.
Yaani wale ndoa ilifunga.
Vitu viwili tofauti.
Lakini sasa kuishi maisha ya ndoa ndipo shughuli ilipoanzaga. Umeona mpaka leo kuna sarakasi nyingi.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Unajua kuna siku moja nishawahi kuongea kwenye moja ya recap nikasema kwamba thamani ya Zuchu ipo sasa hivi kwa Diamond kwa sababu ya impact ya Zuchu kwenye record label ya WCB.
Yes.
Siku thamani ya Zuchu ikiporomoka kwenye record label ya WCB ndo utakuwa ni mwisho na Diamond kuonyesha rangi zake halisi bila kumuogopa ama kuhofia chochote kwa Zuchu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu naona kama sasa hivi anachokifanya ni kumlinda Zuchu abaki kuwa kwenye lebo. That's it. Kwa sababu alichokianzisha mwanzoni, kuanzisha mahusiano ukiwa na mfanyakazi wako unahitaji nguvu kubwa sana kumaintain hiyo kitu, kwa sababu inaweza ikaathiri pia mambo yenu ya kazi.
Kazi.
What if akamwacha Zuchu? Si ndio? Maisha bwana, nimeachana, fanya mambo yako, fanya maisha yako. Do you think Zuchu ataweza kumudu hayo maisha, kuwepo kwenye record label ya WCB, kufanya kazi na bosi wake ambaye alikuwa mpenzi wake? Do you think itawezekana? Haiwezi kuja kuwezekana. Lakini je, kwa sasa hivi nani ambaye ukiangalia katika wasanii ambao wako WCB wamebaki, nani anayebeba lebo?
Zuchu obviously.
Ni Zuchu ukimwacha Diamond.
Diamond anapiga hesabu, ametumia hela nyingi sana kumtengeneza Zuchu. Hela nyingi sana kumtengeneza Zuchu. Sasa hivi akimkorofisha Zuchu anaweza akasema anaondoka. Anyway, labda kwenye mkataba kuna billions of money ambazo zinatakiwa zilipwe. Tumeshuhudia siku hizi mikataba mingi ikisaidiwa na serikali sometimes inaingilia kati.
BASATA ni
Zuchu akienda kulia BASATA nini, Diamond anaitwa pale. Huwezi ukaibishia serikali. Sasa Mondi ameshapima maji hayo kwamba okay, labda kwenye makaratasi nimeweka bilioni 3. Si ndio? Ukitaka kutoka ulipe bilioni 3. Kuna hiyo trend sasa hivi wasanii kwamba tukija kwenye makaratasi wanakimbilia BASATA kuomba msaada.
BASATA.
BASATA wewe ni walezi, ni viongozi bwana tunataka sasa tuache makaratasi tuongee kama binadamu. Sasa hapo ndo Mondi anapiga mahesabu, brand nimeitengeneza kwa hela nyingi, alafu mwisho wa siku nikizingua uje kuleta ubinadamu, huyu mtu atoke labda kwa kulipa hela ndogo.
kwa hiyo ndoa fulani kwa ajili ya kumzuia msanii.
Is it okay? Yeah. So ni mpe anachokitaka, kwa sababu tumefika huku Zuchu ameshaonyesha wazi anaitaka ndoa. Hiyo ni kitu ambacho ameshaongea na alilalamika kitu fulani Wasafi sio anamsakama, lakini kiukweli ameshaongea mara kadhaa kwamba anataka heshima ya ndoa. Hata kwenye shows anawaambia mashabiki muulizeni ananioa lini. Umeelewa? Amekuwa akiongea hiyo mara kadhaa. So unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anaitaka hii ndoa. Diamond amempa kwa sababu Zuchu anaitaka, but I don't believe kama Diamond kweli yuko ready kuoa ama alikuwa amefanya vile kwa mapenzi yake rohoni kwamba I'm ready, nataka niwe na mwanamke wangu, ni mhalalishe. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi msimamo wangu ni hivyo mpaka pale ambapo watakuja kwenye proof.
Sema kiukweli, wakati tunaongea hapo nimewaza sana vitu vingi. Ndio maana nikasema unaweza msababishia mtu afya ya akili. Unajua kwa nini? Kwenye ile harusi ya Jux juzi pale, Zuchu anaulizwa wewe lini? Anasema ikitokea mwanaume sahihi
Yeah.
Yeah, kumbe na ndoa ndo kule
Yeah.
wa kunioa sijui nini. Hiyo ni siku ya harusi ya Jux.
ya juu ndo
Baada ya siku moja au mbili Diamond akaposti.
Ndo haya akaja
Kwa hiyo inaonekana basi Zuchu kwa anaongea anadanganya, lakini moyoni
Inamuuma.
anafundo.
inamuuma. Kwa hiyo unaweza kuandaa mazingira ambayo ukampelekea mwenzako apata afya ya akili. Mtu anaongea uongo
Sasa kwa nini hapo hapo, kwa nini Zuchu aongee uongo? Kwa mfano wewe ni mke
kwa sababu labda mimi nakuoa, lakini sitaki jambo liende viral mpaka pale mimi nitakapofanyaje, nitakaposema kuweka
utakaposema
hiyo ni ndoa kikongwe hii.
hadharani. Na maana nikasemaje, unaweka mazingira ya kumpelekea mwenzako kupata depression. Wanawake unajua wanaumiaga sana.
Sana.
Umeona, afya ya akili, anaongea uongo, mimi nitasema yani kitu anasema kwamba ikitokea nimepata mtu sahihi wa kunioa, inshallah hivi na hivi, kumbe tayari alishaolewa.
akitokea mtu Jan pale alikuwa anazungumzia muda fulani kuhusiana na swala hili na before tujaenda huko mbali zaidi, yeye alikuwa anazungumzia kwa namna ya mbona kama Diamond ana force kutuaminisha kwamba ameoa na nini na nini, tukakukata sahihi.
Yeah. Yeah. Ndo nilichokuwa nakisema. Unajua siku zote unapokuwa umeamua, umechukua maamuzi kuwa mume, umeamua kuthibitishia umma kuwa umeoa, sijui, si ndio? Hata utumii nguvu, utumii nguvu kwenye matendo, hautumii nguvu kwenye kile kitu ambacho unakuwa unakifanya, hata matamshi pia. Yeye unajua Diamond Platnumz kwa siku ya jana kwa ambacho amekizungumza, yeye unaona ni kama aliamua kukiongea kwa off guard. Yeye unajua siku zote mimi kama ninamudu kitu fulani ama nipo kwenye mazingira fulani ambapo comfortable, huwezi kuwa unamumunya maneno katika kutoa taarifa ya kitu fulani ambacho tunakuwa tunaona kabisa ni kama unajilazimisha ama pia unawalazimisha watu kuonesha kuwa yo we pia ni mume wa mtu. Sasa mimi si nilikuwa na umuhimu, si unajua sasa hivi mimi nani, yo man, haiko hivyo, haiko hivyo.
Uone kwa Billnass hata kwa Barnaba hivyo.
Yani mimi nachokiona, yani baada ya matukio haya ya juzi ambacho nimekiona, unajua kuna ile mtu kumpenda mtu kutoka moyoni, unampenda kabisa, alafu kuna kumpenda mtu kwa sababu labda ya kitu fulani, unaelewa eh?
Iko tofauti sana. Sure.
Yani upendo labda unatengenezwa kwa sababu ya vitu fulani, kwa sababu kama mtu kweli umempenda, unataka kabisa awe mke wako, huwezi kuweka giza giza sana. Mimi ninachokiona, mimi niliongea na Zuchu akasema yeye anavyojiona yeye kwa Diamond, yeye Zuchu amekufa, ameoza,
Yeye kama yeye.
Ndio.
ila hajui kwa Diamond.
Kwa Diamond
Nikamuulize Diamond yeye anasemaje kuhusu Zuchu, umeona, na hajawahi kumuongelea Zuchu kwenye interview, yaani kuweka wazi kama wale ni wapenzi. Hajawahi kutokea hicho kitu. Ni mtu wa labda jukwaani atembaimba nini, hajawahi kuweka wazi.
aposti
Lakini Zuchu amekuwa akiweka nini? Akiweka wazi. So unachokiona kwa hivyo ambavyo nimeviona, siamini kama Diamond alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Zuchu. Labda amekuwa naye kwa sababu kama alivyosema Chris ni msanii wake, ameona kuna potential, kuna nini, mazoea amekuja, ameanza kudate, wamezoeana.
On top of that mimi naona pia yeah.
Kwa mtu unayempenda Chris kweli?
Lakini pia
Kwa nini unatimiza giza?
Wanafanya kama bangi.
hapo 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 wakati unazungumza ili nisije nikapoteza, na hisi pia Diamond ameangalia, mimi naweza nikawa niko na Zuchu nawekeza kwake, alafu asiwe mpenzi wangu, alafu akatokea tu msanii fulani hapa Bongo akawa anapita na Zuchu tena, mimi nikiwa nawekeza kwa Zuchu tena na huyu mtu akapita na hii brand tena ya Zuchu,
Unamficha nini? Inawezekana pia labda hata yani yeye ataka labda yani anachotaka yeye ni biashara yake, lakini pia kwenye mahusiano asitokee mtu mwingine kuwa naye na kuwa naye mimi kwenye mahusiano bado ni biashara yangu.
wewe unafikiri ukiwa mpenzi wa Zuchu hujaenda kaka?
Unaona? Kwa hiyo mimi nachotaka kweli, wewe nasema labda hana mapenzi yale ya dhati kwa sababu lazima kama mtu unampenda mwanamke yaanze mapenzi 100% uonyeshe kuwa unampenda kama vile Billnass alivyoshow nani, alafu kama ni biashara ije, lakini nachokiona mimi biashara imepelekea mapenzi kuwepo.
Una
Na mimi naongezea hapo hapo Esco kuonesha kwamba hii ni biashara kwa ukubwa jina la Diamond, kama nilivyokuwa nimesema, ukubwa wa Zuchu, tungekuwa tumekwisha kuona mazingira ya harusi toka mwanzo. Unajua kuna kipindi waliwahi kutuambia oh, si mwezi wangapi tuna jambo letu. Unakumbuka kipindi kile mwanzo kabisa mwaka huu.
Yeah.
Means tulikuwa tumekwisha kuona maandalizi. Jamaa ana mazingira mazuri ya kila kitu, ana uwezo wa kutafuta venue sehemu ya hoteli, ana media, ana yani tuseme ni kitu ambacho angekifanya kwa ukubwa tofauti na hivi ambavyo ameamua kufanya. Yani kwamba okay, si tumemchukua, sijaona hata kuna muda tunakanganywa kwamba familia upande wa mtoto wa kike ipo wapi? Alikuwa na nani kipindi ambacho anafungishwa ndoa, si ndio?
Ndoa ya mtu bei, watu wawili tu.
Yaani kila kitu kimefanyika kwa siri.
Yaani mimi niseme.
Inawezekanaje kwenye kama mtu umeamua kuwa mume ama umeamua kuwa mke, msifanye kwa wazi tu toka mwanzo, maandalizi, namna kitu ambavyo kinafanyika. Hata kama ni talaka okay, sasa ilitolewa, Zuchu ana kosa gani kubwa ambalo labda amefanya mpaka Diamond Platnumz atoe talaka?
Yaani ndoa ni jambo jema sana.
Lazima pia wakajiuliza.
Mimi niseme nachokiona. Simba
La Masimba.
humpendi Zuchu.
Rudia hiyo.
Simba Diamond humpendi Zuchu.
La Masimba.
Yaani ile upendo kabisa wa 100% kutoka moyoni. Yaani mimi nachokiona biashara imepelekea mahusiano kuanza, lakini siuoni upendo kwa hiki ambacho nimekiona. Diamond humpendi Zuchu. Na hivi unapelekea afya ya akili kwa yule mtoto wa watu na madepression kwa mawazo ambayo yeye anatengeneza. Kama unampenda mtu muoe, weka wazi.
Na sababu kubwa kwako ni kutokana kwamba it's like kama mpaka labda aseme vitu labda ndo
Haya mazingira sijawahi kuona mimi kitu kama hichi.
Yaani unajua kwa mtu yote mwenye akili timamu, ukiangalia anachokifanya Diamond Platnumz, no doubt kwamba this dude hayuko pale kwa sababu ya mapenzi. Unanielewa vizuri. Na nafikiri sidhani kama WCB watakuja kusaini tena mtoto wa kike. Ninachokiwaza. Sijui. Nasema hivyo kwa sababu moja. Diamond sidhani kama ali expect kuwa katika hii situation ambayo yuko sasa hivi.
Hakudhani.
Unaelewa vizuri?
Sure.
Diamond ni mwanaume kama tulivyo wanaume wengine. Mimi leo hii siwezi nikakubali eti nimhudumie mwanamke, sawa? Afu mwanamke aje kuwa na mwanaume mwingine. Haimaanishi kwamba namfanya namcontrol ama namfanyaje, lakini tu ni nature ya wanaume tulivyo. Siwezi nikawa nakugharamikia mwanamke na kufanya upendeze ufanye kila kitu, alafu eti kuna dume lingine lije tu kukutumia wewe. No, siwezi kuwa hicho kitu.
ngoja hapo, ina maana nyinyi unasikia?
Mambo mabaya yafanyika.
Kwa hiyo kwa hichi Chris ambazo unakisema, ina maana kwenye muziki wetu au kwenye muziki au kwenye industry pia ya muziki duniani, hata tokea mtu ambaye atawekeza kwa mtoto wa kike hivi hivi free, lazima atataka apate kitu kama hivyo, mapenzi na nini, kwa sababu ngoja kidogo.
Sababu nielewa vizuri.
Hajamaanisha hivyo.
Na kwa sababu gani mimi nachokiona, hata Diamond inawezekana labda alikuwa anataka apite zake, lakini akija kuangalia mimi nitawekeza kwa Zuchu, si ndio? Zuchu anakuwa brand, alafu mpenzi wake itakuwaje? Na yule pia anaenda. Kwa hiyo anaona bora sasa mimi niwekeze, alafu pia mtoto nipite naye. Au wewe ulikuwa unaendaje?
Unajua iko hivi, tofauti ya hujanielewa. WCB ilivyo kama lebo imebebwa na mtu mmoja.
Diamond
Tofauti na ukizungumzia malebo kama Universal sijui nini nini, ni kampuni tu ambayo labda utajua founder ni fulani, ila hata hayuko front kwenye lebo
kwenye vitu.
Na watu wengi chini.
na watu wengi. Ni kampuni na limekaa lenyewe mbele. Diamond amekaa mbele yeye, WCB yuko nyuma yake. Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Hajaiweka WCB mbele.
Kwa hiyo chochote kile ambacho kinakwenda WCB ni Diamond ndiye ambaye anakiamplify, ni Diamond ndiye ambaye anakifanya kuwa kikubwa. Ushanifahamu vizuri. Leo Diamond tukasema labda kwa mfano, labda Diamond hayupo leo, do you think that WCB to survive? No.
Haiwezi.
Haiwezi.
WCB na wasanii wangapi sasa hivi? Watatu eh?
Baki D Voice, Zuchu na
Diamond, Voice na Zuchu.
Mbona muhesabu kwenda nini?
Na yule familia.
Hiyo ni family, hiyo ni familia.
Umeelewa vizuri? Hajatengeneza foundation ya WCB kusimama yenyewe kama yenyewe. Na ndio maana unakuta hata kitambulisha msanii, yeye mwenyewe ataingia front kumpromote kufanya nini. Lakini record label ambayo ina mizizi ya kujiendesha yenyewe haihitaji nguvu ya mwanzilishi. Umeelewa vizuri? Ingekuwa tu label inamtambulisha msanii, wanaandaa program za kumpromote na anakwenda. Sasa kinachokuja ni nini?
Oh yeah.
Mimi kama mwanaume nina lebo, nimeingia front kukupromote wewe, mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Obviously tuko na kawivu kana kukuja. Mbaya zaidi tulishaingia kwenye mahusiano. Hiyo ndio kitu mbaya, yani hiyo ndio mistake ambayo walifanya mwanzoni. Walau ingekuwa kusema wangekeep ile kwamba professional, kwamba okay sawa, tutakutana labda studio tu, siishi na wewe, ushanifahamu vizuri. Una maisha yako au vipi bwana, unafanya mziki wako, tukikutana ni mambo ya kazi. Muda mwingine hata tukutane na mimi kwa sababu una sababu kukutana na mimi. Labda ni jambo ambalo linahusu kazi. Ingekuwa fresh kabisa, inawezekana. Lakini mistake ambayo walifanya kuingia kwenye mahusiano, Mondi kapima, okay, huyu sasa ndio hivyo ushaonja, si ndio bwana?
Yeah.
Kuna kale ka feeling, unajua kuna ile anasema wanaume ukihisi mwanamke wako anakucheat, unawaza vile ambavyo alikuwa anakufanyia wewe chumbani, aenda kumfanyia mwanaume mwingine.
Unawaza matukio ndio afanyie hivyo hivyo.
Hiyo ni kitu ambayo inakuumiza sana. Sasa imagine Diamond baada ya kuanza haya mambo na Zuchu, unafikiri anawaza nini leo hii? Okay, niseme nimwache Zuchu, labda sitaki, ni msanii wangu aendelee kuwa msanii mwingine.
Afu msanii mwingine
Janaume lingine limchukue, kwanza litapata faida mbili. Kwanza tu kuwa naye, la pili brand ambayo nimeitengeneza kwa gharama kubwa.
ataondoka nayo pia yeye.
Kwa hiyo Mondi hatoruhusu hiyo kitu, atafanya kila namna kuiprotect. Unataka mwanaume, mwanaume nipo, au sio bwana? Unataka nini? Hiki hapa, tulia.
Sio sawa hiyo.
Which sio kitu sawa, sio kitu kizuri, kwa sababu hiyo ni, nakumbuka kuna siku moja walifutaga ile interview Wasafi, aliongea Jamali, alisema Jamali ni kiongozi pale Wasafi, akasema sisi kama Wasafi hatuwezi tukatengeneza mtu alafu eti akadeti mwanaume mwingine.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Alisemaga. Yeah.
Ndio maana mimi nipo na fulani, Jamali anatoka na mtangazaji fulani pale,
Mtangazaji pale.
Taja.
na Diamond yuko na Zuchu, which ndio kitu ambacho kinatokea.
Na ndio uhalisia. Kaongea uhalisia, wakikaa wanaongea
Oh yeah.
Yes.
Jamal na Diamond na timu yao wakikaa wanaongea.
Yeah.
Kwa hiyo kaongea kuwakilisha kile ambacho kipo.
Kwa atengeneza
Kitu kibaya sasa.
Sasa hiyo ni kitu mbaya kwa sababu moja, umezungumzia swala la afya ya akili. Wanazidi kumdrain Zuchu, wanazidi kumuumiza Zuchu.
Yes yangu.
Zuchu ambaye kwa sasa hivi ni kama yani ameshika kwenye makali, hana option.
Yeah.
kabisa.
Yani huyu ni prisoner, ni mfungwa.
Kabisa.
Hana uwezo wa kusema okay nitoke kwenye lebo. Ukitoka kwenye lebo watakubana pesa, labda ndio ukimbilie BASATA. Haya, ndio hivyo jamaa ashakutambulisha, unajua unapata fame na vitu vingine. Yeye ndo kashika mpini. Kwa anamdrive Zuchu anavyo.
Anavyotaka. Kwa sababu kama mwanamke kuna vitu lazima upate kwenye mahusiano, kwenye ndoa, labda ukiolewa. Yeye yule kama mwanamke hapati hivyo vitu.
Hata
Utafichwa fichwa, utafanya hivi, hata kufanya hivi, unazidi kuumia kwamba ule mwanamke wako kuwa kwenye ndoa au kwenye mapenzi, hupati ile raha.
Yeah,
so
Unajua kitu kingine, Zuchu ameshindwa kubalance mzani kati ya maisha yake binafsi na maisha ya umaarufu wake. Watu wengi tulikuwa tunamtegemea Zuchu kwenye upande wa umaarufu, muziki na maisha yake kama star. Lakini yeye kama binadamu akaamua pia kusacrifice talanta yake kwa kuweka pembeni na kutawaliwa zaidi na hisia. Unaona? Kwa sababu unajua kila watoto wengi wa kike sasa tunafahamu kuna watu ambao wana ndoto sana za kuwa na Diamond Platnumz na nini. Kwake imekuwa ni nafasi ambayo maybe kwa mwanzo ambavyo aliamua kujaribu hakutegemea kama inaweza kafungua ukurasa mwingine ambao ukawa ni wa serious sana mpaka huko ambako kwa sasa ameweza kufika. Unafahamu hiyo wanasema penzi kitovu cha uzembe. Siku zote hapa tumekuwa tukisema.
Mambo ya ngoso.
Yeah. Yaani sawa. Kile ambacho labda alikuwa anakihitaji amekipata. Lakini rudi kwenye upande wa muziki wake. Angalia marriage ambayo alikuwa nayo hapo mwanzo na sasa hivi ambacho anakifanya. Lakini sasa sio hivyo. Angalia maisha yake halisi ambayo yatakuwa yanamuathiri pamoja na kazi yake, kwa sababu ukimzungumzia Zuchu labda miaka miwili iliyopita na huko ambako tunaendelea itakuwa ni tofauti. Atazidi kushuka kwa sababu hamna utulivu. Anatawaliwa kihisia, kisaikolojia yuko affected. Atakuwa na utulivu vipi wa kuingia studio kutengeneza madude makali?
Chanzo ni Diamond.
You see, yani ndo nachosema kwamba
Kwa sababu
Itakuja magoma makali ya kuumizwa.
maisha yake halisi ambayo ameweka nguvu kutafuta ndoa, si mahusiano na Diamond na nini, ambapo alihisi labda hapo mwanzo kwa kubwa jina la jamaa labda status yake ingekuwa kubwa zaidi upande wa muziki, lakini pia ndo hivyo kapata mtu wa kumuoa na nini. Haya sasa tuseme vijembe ama Vituko ambavyo atakuwa anafanyiwa ama namna yoyote tu itakapokuwa inatokea, ama hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, mara jamaa si mara talaka si yani vitu ambavyo havieleweki. Aya, okay, tuseme anapelekeshwa pelekeshwa tayari talanta yake amesha sacrifice kwenye muziki huko, watoto muone kwenye ukali wake.
Kuharibu kwenye muziki. Na tunaona, umeona, unajua kuna mmoja anasemaje? Mmoja hivi mkungwi anasema nyie ongeeni, lakini bora ilishakuwa. Bora ameolewa. Yaani kwamba kwenye maisha yake ameandika historia, ameolewa.
Ameweka historia. Inamsaidia nini sasa?
Lakini hawajui baada ya hiyo historia ambayo anataka wao, maisha ya huyu binti yatakuwaje. Yaani wao wanasema bora kaolewa. Tayari ameshaolewa, ameandika historia kwenye maisha yake kaolewa. Ina faida gani sasa umeolewa afu unaishi maisha ya tabu?
Kwa hicho ambacho unakiongea Esco, mimi na kwenye hii ndoa sasa ya Diamond na Zuchu, mimi naona kumetengenezwa kitu fulani. Unajua kwenye mazingira ya kawaida kuna familia fulani unakuta labda mwanaume ana fedha na nini, alafu mwanamke hawezi kufanya chochote. Unaelewa? Yeye ameolewa, mwanaume anaweza akafanya chochote wakati wowote. Hicho kitu pia piko kwa hicho kitu pia kipo kwa Diamond na Zuchu. Zuchu pale alivyo, kitu ambacho anakitaka kwa Diamond, hajataka tu heshima ya kuolewa kama ndoa. Zuchu anatamani Diamond ampende kama ambavyo yeye anampenda.
Nataka mapenzi.
Yeye Zuchu hicho kitu kwa Diamond hatafanikiwa, na kinatengeneza nini sasa kwa Zuchu? Zuchu atatengeneza kugombana ama itilafu nyingi sana. Kwa mfano akiwa tu kwenye mahusiano, Zuchu akiuziwa kidogo na Diamond au ukisikia Diamond sijui alikuwa na nani, anakuja anaandika pale taarifa kwa umma. Sasa chukua hiyo, ingiza kwenye maisha ya kawaida ya mume na mke. Huyu Zuchu tunakuja kuharibu vitu vingi sana kwenye karia yake, mimi navyoona. So mazingira ambayo anayataka au mazingira ambayo ameingia ni mazingira ambayo ye Zuchu, yani sisi nje tunajua kabisa ni mke tu wa Diamond, lakini Diamond ni mtu ambaye hataweza kuitunza heshima yake kwa kuwa na wanawake tofauti tofauti. Na ukiangalia hata kuna muda mimi nikivaa Diamond nasema hata mimi pia nisingeweza.
Yaani sikia.
Kwa namna ya psycho watu wanakutana nao kwenye kazi na nini.
Sawa, yaani kuoa yeye haitamzuia kufanya mambo yake.
Yeah.
Kuna watu wameoa na bado hawanafanya mambo yao.
Na wanafanya.
Mheshimu mke wako.
Muhimu mkeo.
Na mimi niko kwenye hiyo heshima, hiyo heshima ambayo anaitaka. Wewe watoto wa kike ambao wanatoka na Diamond hawana mazingira ya kusema wataheshimu ndoa, watataka na wao wafanyaje waonekane.
Mimi naambia
Na Zuchu ataona ni dharau.
Sasa ndio yeye mwanaume tukao tumia akili.
kitu ambacho mimi naweza nakiona, najua nini? Mtu aina ya mtu pekee ambaye anaweza akamtuliza Diamond.
Akili kwa fame.
Sio tu kumtuliza, walau akapata heshima ya Diamond, ni kariba ya wanawake kama Zari.
Yeah.
Ushaelewa? Yaani Diamond ili atulie anahitaji aina ya mwanamke kama Zari ambaye kwanza financially yuko vizuri.
Vizuri.
Haijalishi utamlea au utamlea, yani huna sababu wewe kumtawala. Ushanifahamu vizuri? Huyu ni mwanamke ambaye anaweza akamtuliza Diamond Platnumz. Kwamba Diamond mwenyewe akimwona hataki acha, bwana huyu hata nikimwacha huyu mbona ana survive. Ila mwanamke ambaye unasubiri ukinge Diamond akuhudumie, akufanyie kila kitu, atakuendesha tu.
Unamtegemea.
Ushanielewa? Kwa sababu jamaa ameshaonesha hilo kwa wanawake karibia wengi ambao wamekuwa nao. So kitu pekee ama mwanamke pekee ambaye atamtuliza ni aina ya mwanamke wa hivyo. Na unajua kuna kitu kingine ambacho sio kizuri. Unajua kama umpendi mtu, it's better usijaribu hata kwa sababu ni kama kilichotokea sasa hivi Diamond kamzamisha Zuchu kwenye mapenzi.
Kwenye huba.
Zuchu kazama kweli. Alafu mwamba yupo tu.
Yaani ile chungulia anaingia.
Na ndoa ndo ndoa kweli.
Anatoka anaingia, umeelewa vizuri. Sasa anayeumia ni huyu ambaye amezama zaidi. Umeelewa? Yaani huyu unamuumiza kihisia. Na ndio maana umesema amekuwa anapenda kuandika, ile ni kama relief anapata kwake.
Yeah, of course anakaa hivyo.
Unajua akishakuja kuandika ni kama ametoa kitu rohoni.
Aandike atalia.
Sasa yeye ni msanii pia anatengeneza nini? Leo umetengeneza kwamba taarifa kwa umma mimi na Diamond it's over.
Sasa shida unakuja unaanza ubinadamu ndo usanii baadaye.
Unaweza unasahau wale sawa ni msanii lakini pia ni binadamu.
Binadamu.
Tena binadamu kama sisi.
Usanii unakuja baada ya binadamu.
Ndo na
Kama sisi tulivyo.
Kuna msanii aliwahi kusema kwamba ukiacha hisia zikuendeshe daima utaishia kufeli. Ni FQ eh? Ukimtazama Zuchu kwenye hili, Zuchu yeye anatafuta upendo sehemu ambapo ni ngumu kuupata. And Diamond Platnumz kwa Zuchu anaona kuna biashara, si kitu ambacho ni rahisi kukipata, na even that's why yani inakuwa ni rahisi sana kuweza kumshika ama kumkamata. Sasa okay, umeona kama sasa hivi imefikia hatua kampa mpaka ndoa, si ndio? Zuchu sasa hivi hana tena cha kusema. Atasema nini kingine anakihitaji kikubwa? Ni kwamba hiyo heshima au kuonesha upendo.
Yaani nimekuwa afu na kupiga matukio.
Yeah.
Alafu ilivyo Diamond Diamond ilivyo, yani kwamba yupo vuguvugu.
Yupo kwenye tayari. Unafikiri nini ambacho
Anakupa upendo afu anakuzingua. Kuna wakati alimpeleka Ufaransa, Paris.
Kama siku mbili tatu hivi, kampigisha bata kwa kweli, ule kwa ni msamaha. Singua Zuchu. Sema sasa unafanyaje huyo? Akamchukua akampeleka bata Paris huko. Pigisha bata kweli kweli, yani msamaha. Afu unajua wanawake walivyo, wanawake ni wadhaifu.
Mtu dhaifu kama anapenda.
Na ukishajua huyu ana udhaifu gani, unapiga pale pale. Kwa Diamond ameshajua kwamba huyu nitamuini wapi. Umeona eh? Nikimzingua nafanya hivi, anakuwa sawa. Kwa kama alivyosema Chris, yule yupo kwenye kama yuko kwenye kifungo yani, kwenye gereza, alafu Simba ndio bwana gereza yani, yeye nyapara yani, yeye ndo ana. Kuna siku alipost picha akafuta. Ile kwa issue gani? Alipost akaandika vitu vingi afu.
Ilikuwa ni siku ya wanawake, something like that. Yeah.
Aliandika afu nini sasa?
Hapo akaifuta.
Alafu hata
Yuko
Haiko straight, yani niandike nionyeshe kweli ndio nisifie kama mwanamke wako kwenye siku ya mwanamke.
Mimi ukitaka kitu cha kuchekesha, itokee siku moja Diamond amefanya interview nje ya Tanzania. Alafu aulizwe umeoa, hawezi kusema ameoa.
Hawezi kubali.
Hakubali. Hakubali.
Kama tu anasema ipo single kwenye mashow yake, alafu alivyo ani sikufichi. Jamaa anachokiplay ni kitu kibaya sana. Yaani yeye anamkataa Zuchu kwenye show zake nje, ile mashow yao yale ya
reality show
Young Famous and Africa.
lakini anavyoitengeneza kama inaonekana kwamba usichukulie serious. Pale tunaigiza tu.
yeah. Tunaigiza waigizaji tu
Yaani mjanja. Yaani jamaa anamaanisha kwamba wale watu, yaani anamaanisha kweli nataka watu wajue mimi niko single.
akili zao.
na hata andiko lake.
Alafu akija kwa Zuchu, pale tunaigiza tu. Unaona anavyocheza na akili yake.
Alafu pia hapo hapo on top of that nani Esco, hata andiko lake juzi Chris alisema hata kwenye andiko la Diamond imekaa kwamba hataki kuonekana kama ni mume wa mtu. Na kama kuna tukio lilikuwa linaendelea katikati yao kwa kile alichokifanya jana kwenye show, yani kwamba mimi ni mume wa mtu, Zuchu hapo tayari mazima ashajigaragaza.
Na kitu kingine ufahamu upande wa mashabiki zake, unajua wengi waga wanakuja kwenye zile negative reaction. Like unaona kama sasa hivi ambapo tunachozungumza ni uhalisia, yani kwamba sio kwamba hatupendi Zuchu na Diamond au kwamba tunapinga
Aolewa na Diamond.
Ila tunamuonea huruma.
kile ambacho tunachokizungumza, ni kwamba tunazungumzia uhalisia wa matukio, namna ambavyo tunayaona, lakini pia tunamuonea huruma kwa sababu ni vitu ambavyo haviepukiki na huu ni ukweli wenyewe ambavyo unakuwa yani.
Yaani kama labda au Simba anakuwa na wasiwasi pengine labda akimweka Zuchu wazi ni ndoa, labda nahisi atakuwa wakati mademu mwingine.
Kuna vitu watakumbuke.
Sio tu hivyo. Hujaelewa. Yule mwamba hana mapenzi na yule bidada.
Ni kweli.
Huo ni ukweli, hana mapenzi. Mtu anayempenda unakuwa proud naye,
Hata kama una vitu vyako vingine.
unamwandikia maneno matamu. Mbona kwa wanawake wengine, kwa Zari alikuwa anaandika.
Anafanya.
Na alikuwa hajamuoa.
Kweli. Yeah.
Mbona kwa Tanasha alikuwa anafanya na alikuwa hajamuoa. Na wanawake wote ambao wamepita nao.
Ni hana
Sema kwa Hamisa
Kwani
mapenzi.
tena amepitia mchakato.
wewe nini ambacho afanye zaidi ya harusi? Si wanatembea pamoja, wanacheka,
Nani?
Kutembea sio issue.
Kutembea moja.
wanafanya.
Ukiona Monde anaandika labda hata yani yule mtu ambaye anamzungumzia mwanamke wake, yani hata kwenye interview afanye hiyo kitu.
Hata kwenye interview.
Unakuta Zuchu anamkataza.
Kuna interview alifanya, kuna interview
Anamkataza vipi?
Anapenda.
Anamkataza
Anapenda Zuchu.
Show me love.
unakumbuka kipindi uko Nazari, kuna interview alifanya Klaus kipindi hicho ndo amempa Hamisa Mobetto ujauzito, alisema atatambaa,
Real love.
Atapiga magoti kutoka Bongo
atapiga magoti mpaka South Africa. Imagine.
Msamaha.
mpaka SA kwamba msamaha.
Sasa ngoja niambie, iko hivi. Tusipende kufanya comparison ya mahusiano ambayo labda yamepita na sasa hivi. Inategemeana na aina ya mtu ambaye uko naye ama umekuwa naye na namna ambavyo labda mwanamke huyo yupo naye kwa wakati huo. Yaani kile ambacho alikifanya kwa Zari, angalia alichokifanya kwa Hamisa.
Tena bwana ana mapenzi bwana, yule hana mapenzi.
Wewe Jacob, nikuulize, linganisha mapenzi ya Diamond kwa Wema.
Usipake rangi Jacob.
Linganisha mapenzi ya Diamond kwa Zari, ushanifahamu?
Zari.
Linganisha mapenzi ya Diamond kwa Tanasha Donna. Alafu linganisha mapenzi ya Diamond
Kwa Zuchu.
Zuchu ndo ana mapenzi kwa Diamond, inafahamika.
Hamisa
Jacob.
Zuchu
Hamisa alikuwa ni mchepuko kwa.
Sema sasa amepitiaga
hey.
Yaani Zuchu anapomweka kama vile ni mchepuko.
matatizo naye.
Yaani ni
Yes.
Kama Hamisa fulani.
kimada ambaye sitaki, yaani ni kimada ambaye sitaki watu wamjue.
Yes.
Unaelewa? Yaani unakuwa na mtu ambaye hutaki jamii imjue, ni kimada wako. Ndicho ambacho jamaa anakitengeneza au anakionyesha kwa Zuchu.
Mbona kwenye stage jamani, mimi mume wa mtu kaposti.
Stage ni kitu gani ndugu yako hiyo stage tu?
Jana tu hiyo. Kaenda kusemea gomzi kwa nani anaona zaidi ya siku.
Gomzi. Njoo useme kwenye interview bwana, mimi mke wangu
Mwambie kwenye interview leo aende Nigeria kaolewe, wana umeoa?
nimeoa.
Hasemi, hakubali yule.
Hapo kitu kingine, unajua hata kwenye ile post alioshare zile picha za ndoa yao.
Nasubiri interview ya Diamond nyingine.
Ilikuwa ni kwenda straight, okay. Akaanza kwanza na moyo sina nini, fanyaga
Yaani kwani ilikuwaje kwanza?
basi.
Ilikuwaje kwanza? Nikamwambie.
Mimi ni mume wa mtu basi.
Mimi ni mume wa mtu, okay, hata kama ulikwisha kumpatia talaka, ilikuwa ni kusema jamani, huenda hii msiamini, lakini Diamond mimi nilifunga ndoa na hiari yangu, Labda kuna mambo ambayo hayakuwa sawa, nitakuja kueleza hapo baadaye.
Nilishawahi kufunga ndoa, nilishawahi.
Lakini kwa sasa mimi ni
Kabla ya hapo kwanza alitumia maneno hayo, maneno si watu gani wafasihi walimwandikia pale. Maana alitumia utulivu mkubwa sana. Kiasi kwamba
Yaani kama hivyo haipo.
oa.
Katuzungusha kweli, yani kaenda karudi, kaenda karudi, kaenda.
Jamaa anatuchanganya sana babu ya.
Okay. Kwa namna ambavyo tumezungumza hapa na maoni ambayo tumeyatoa kwenye hii issue, kimuziki au kibiashara kwa Zuchu, mi kwangu naona ni janga kubwa. Sijajua labda nyinyi mnaona kimuziki, tukiacha sasa kimaisha, si ninyi, mimi naona kama ni
Iko wapi?
Yes, hiyo inazidi kummaliza Zuchu kari yake. Na ndio kitu ambacho nafikiri Diamond anakisubiri.
Na
Zuchu akishafika kwenye bottom kabisa, kwamba hana lolote, Diamond atamwacha Zuchu immediately.
ameisha. Na hapo anaweza kana watoto
Na atamwacha hata aondoke kwenye lebo, atakuwa tayari kumfanyia hicho kitu.
Ndio itachukua muda.
Na hicho kitu na hiyo
Which itachukua muda. Yes.
Muda.
sasa anaumiza mashabiki na sisi ambao pia tunapenda muziki wa nani?
wa Zuchu
Wa Zuchu. Magoma kama antena tutakosa sisi.
Sasa sababu angalia sasa hivi amemfungia Zuchu kwenye box, usikie yani mziki wa Zuchu umekuwa mdogo kuliko makelele ya mahusiano yake.
ya ndoa,
Yaani mziki wake haujawa mkubwa kama ambavyo mahusiano yanazungumzwa. Na sasa hivi amefanya Zuchu anaandika nyimbo ambazo kiukweli vijembe vimekuwa vingi sana kwenye nyimbo.
Yeah.
Yaani sio yule mtu ambaye anasema okay, let's just do a song kwa sababu nataka biashara ya muziki.
Yeah.
Ni nyimbo za kuwajibu, kuwakomesha wale ambao wamekuwa wakimsema kuhusu haolewi afanye nini.
au kimaliza chezewa kwenu.
Usio unanielewa vizuri. Kwa hiyo it's not good.
Na mziki ulivyo hautaki purukushani ya akili.
Na moyo.
Yani
Licha kwamba unaweza ukashare kile ambacho kinakusumbua, lakini utulivu wa
yeah. Yani kama akili yako haijatulia afu ni msanii mzee ndio unapotea hivyo.
Sanaa yoyote tunasema inaanzia kichwani, ndio unaipresent.
yeah.
Sasa kwa Zuchu mara nyingi hata ukiangalia kwa nini Chris anasema hata uandishi wake, uandishi wa sanaa yake sasa hivi unatokana na vitu vingi ambavyo vinazunguka kwenye kichwa chake. Kwa hiyo vile vinavyotoka kwenye kichwa chake anaviandika kama hivyo, chezewa kimalizwa kwenu.
Magoma kama Sukari, kama kushirikishana na
Sukari.
Cheche.
Joeboy, Cheche.
Cheche then.
Magoma alikuwa ya kuondoka yale. Umuone tena akiandika muziki huo sasa hivi.
Unajua zamani walikuwa wanasema Zuchu ni Diamond wa kike, lakini hiyo naiona kama hiyo crown kama inaanza inaenda inashuka.
Yeah. Sasa tuombe Simba kitu kimoja.
Tumuombe Diamond sasa.
Afanye kitu kimoja. A make sure hawe tatizo au chanzo cha kumpoteza Zuchu.
Lilikuwa ni kosa kubwa kwa Zuchu kuwa penzini na bosi wake Diamond Platnumz.
Lakini sasa hapo hatumlaumu pia Zuchu.
Tatizo lilianzia hapo.
Huwezi pia mlaumu pia Zuchu.
Yaani ni iko hivi, Zuchu angeweka kari yake mbele kwanza kuliko mahusiano. Na kama angetaka kuwa na mahusiano na Diamond, asingekubali kuonyeshwa kwenye public.
Sasa unajua wanawake
Kwa nini nakwambia hivi?
Yaani awe na Diamond asionekane
tu. Mimi nafikiri hapo kumlaumu ni Diamond. Unajua mabinti Chris, binti labda anataka nafasi, Diamond ni mkubwa kwa namna ambayo Chris, kwa mazingira ambayo Zuchu alikuwa nayo, hakuna binti angechomoa pale.
we mabinti.
Ni kweli, ni kweli, lakini ninachokisema ni kwamba Zuchu kama angelijua mbele ya safari angekuja kupitia haya masaibu yanayopitia.
Ndio ninge huwezi jua sasa.
Unaelewa, it's too late sasa hivi.
Na
Lakini kama angekuwa na uwezekano wa kurudisha wakati nyuma akarekebisha jambo moja, kitu ambacho cha kurekebisha
Hawezi jua.
yeye mnasema akujua, ila mimi Zuchu naamini alijua hizi drama zipo kwa sababu
ni kwamba
Hakujua.
Zuchu anakuja kuwa na Diamond. Diamond kashakuwa na watu wote, kashafanya alama.
anyway, alijua drama unajua.
Sometimes
Yaani kuna huwezi kujua kesho yako.
Yes.
Yaani kwa hivi unajua
Kuna kitu nakiona.
ukiwa na uhitaji wa kitu, yaani wazi mbele itakuwaje.
Kwa mfano hapo hapo unasema kuna kitu labda huwezi kijua kesho yako na nini, lakini kwenye mazingira ya let's say kimahusiano kuna mtu tu unaiona background yake.
Wewe unaangalia tu hapo.
Kwa mfano sasa hivi utasema unataka uwe labda, sije nikamtolea mfano ikawa sio vipi, nachukulia labda mfano unakuwa sasa hivi kwenye mahusiano na Gigy Money, alafu unataka yao mahusiano ya kufichwa.
Gigimani, Gigimani huyo mshikaji, Gigimani huyo. Hamna siku ile kuna vitu au Gigimani.
Sasa kwa hivyo unajua huo ni mfano, unajua Gigi na Diamond ukilinganisha tofauti kidogo.
Visiwepo.
Umeona? Yaani kuna
Ule mfano kwa yani mwanaume kwa Gigi sasa, labda kuna vitu tu utavitaka eti avipate
Anyway, labda wewe unachokisema alikuwa ana expect nini? Ulifikiria kwa anatarajia nini?
Mimi Zuchu kwa upande, yani kwa Zuchu anampenda Diamond. Unajua hata wanawake wanakuwa wanampenda mtu fulani, ana wish kuwa naye, si ndio? Alikuwa ana wish kuwa na Diamond, lakini mkisema kwamba Zuchu alikuwa anajua kwamba kuna vitu atavipitia, yeye hakuviwishi vitu.
No, iko hivi.
hakuishi kuwa na hakuishi.
Alikuwa na Simba.
Kwa mimi ambacho nakiona.
Hakuishi.
Mimi nakwambia hakuishi kuwa na Diamond.
Hakutamani.
Ukiangalia line up I mean orodha ya warembo ambao Diamond amekuwa nao, Zuchu sidhani kama angefikiria angekuja kuwa na Diamond. Kwa sababu la kwanza najua alikuwa anawaza ndio muda wa kutoka nifanye muziki na maisha yangu. Ushanielewa vizuri? Ila Haya mambo ya mahusiano nafikiri baada ya kuja unakosa option kwa sababu wewe ni boyfriend wako, utamkatalia.
Yeah. Alafu pia kukaa wote, yani kuna namna fulani.
Kuna ile hofu kwamba ukimkatalia
Kuna amedip sana.
Sasa
sasa ndio hivyo ametokea umeingia umeonja umenogewa.
Napenda unajua kitu kingine mimi ambacho nilifikiria nikasema huenda licha ya kuona matukio yote ambayo amekwisha kuchukua nafasi kwenye mahusiano yaliyopita Diamond, halisi yeye kuna vitu ambavyo anaweza akafanya extra akamtuliza. Unajua sisi kuna muda waga tunafanya mambo mengi afu unakuja kushangaa kuna sehemu unafika unasema okay, sasa hapa nimechill.
Unapuuzwa.
Huenda Zuchu pia katika mawazo yake ni kitu ambacho alikuwa anakifikiria, lakini bado safari ni ndefu sana.
Mimi kitu kingine kwa Zuchu ambacho nakiona si sahihi sasa kwenye hichi ambacho sasa hivi kipo. Mimi nimeona hii watu kwamba bana Zuchu amebadilisha bio yake ameandika Mrs Diamond. Mimi hata yeye kama professional mtu ambaye ni msanii sioni kitu kizuri eti yani umeolewa na Diamond ndo uandike pale Mrs Diamond. Nimemwona mtu kama Nandy
Kwa mfano
Anatimiza ndoto zake.
kwa labda
Tuheshimu hilo. Ndio nilicho akisema hapo mwanzo kwamba yaani sisi tulikuwa tunamtemu huyu kama msanii wa muziki, ndio sehemu ambayo tunapaswa kufocus nayo, hata kama licha kwamba yupo kwenye mahusiano, lakini maybe asingekuwa Diamond Platnumz kutokana na ndio mtu ambaye ameishikilia career yake, si ndio?
oh yeah. Sasa
So kwa haya yote ambayo anachukua kwa sasa hivi nafasi ni ngumu sana kuyapinga. Ndio maana nisema kwamba huenda kaisacrifice talent yake upande wa mahusiano, na ndio sehemu ambayo sasa hivi kaamua kuipa nguvu.
Arudi kwenye bio akaangalie bio ya Nandy, si mke wa mtu msanii pale Mrs Billnass au kina mimi silinganishi, lakini mimi kimuziki naona kama kibiashara naona
usilinganishe. Yaani unajua tushaongea sana safari ya Zuchu na Diamond, maseke yote.
Yeah.
Kwa hiyo na nani huwezi compare. Yaani Zuchu tunajua why anaandika vile.
kwamba ni dream yake imetimia.
Sio timu yake, tushaongea vitu vingi hapa.
pata relief kwa wale ambao walikuwa wanamsema kama mwanamke.
Yaani
Yaani wanawake wana hiyo kwamba ndo mkomi mlisema hata nioa ananioa sasa.
Nani
hii hapa.
Sasa ile ni kama kuwakomesha tu watu, lakini deep down ana maumivu yake
Hii hapa hii.
Sasa kimuziki mtu anafika okay, ndo kama hivyo.
na
Ni hatari. Jamani, sio kwa ubaya, lakini sisi tunazungumzia, unajua kwa comments za watu zimekuwa like, you guys,
Huo ndio ukweli kwamba nani bwana.
watu wataki kusikia kweli.
jamani, ni tunasema ukweli.
Yule mtoto kwa pate mtu fulani fulani ampende.
Mwanaume mwenye heshima zake, mwenye mapenzi yake.
Yule mtoto ana mahaba, yule mtoto unamtesa hivyo.
Wa Kizanzibari mtoto kutoka Donge yule, eh?
Kwa donge.
Mtoto atoka Donge yule.
Kwa donge yule.
Eh?
Kwa na mtu fulani tu low profile nini, lakini mtu fulani michuzi mingi.
Hivi Jambiani ipo wapi? Jambiani. Jambiani ipo wapi? Jambiani ni wapi?
Jambiani.
Jambiani ipo wapi?
Zanzibar.
Jambiani Zanzibar huko eh. Kwa nini Jambiani?
Eh? Ah, Ah, huna kitu.
Kwenda kuoa Jambiani.
Sema kwa Zuchu alipopitia hata yeye hawezi kuwa na mtu ambaye mchuzi nini.
Au tuone Chambawima.
Acha kunivuruga.
Kwa mzee Selebosi.
Mwaka boss.
Yeah, Chambawima.
Oh yeah.
Mlienda na Chris Zanzibar kule mkafikia mkasema kuna paka wengi, kwa ni wapi?
Chambawima huko. Chambawima, Chambawima.
Chambaima.
By the way, tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati
Hivi Chambaima kwanza ni jina kabisa la kweli.
Kwa mzee Selebosi.
Boss.
Unasemaje? Nimetoka kwa mzee Chambawima, mzee wa Zanzibar.
ni eneo kabisa.
Ni
I say okay, poa bana.
Esco kweli?
Bwana sasa nimaliza.
Oh yeah.